Wallahi, subhanallah. Juzi nilikutana na kijana mmoja Mombasa kule Lighthouse, akanambia mimi nimetiania inshallah ikiingia Ramadhani nitasilimu. Mungu akipenda ikiingia Ramadhani nitafanyaje? Nitasilimu. Nikamuuliza tu swali moja, nikamwambia wewe ukiona pale pochi iko na pesa utasema unangojea kesho ikifika ndo uje uiokote? Akasema hiyo nikiiona hata dakika moja ipiti, inaenda nayo faster. Nikamwambia kwa nini hii pesa uichukua faster? Kwa sababu wajua usipoichukua wewe atakuja mwingine aichukue. Chance ya wewe kupata hizo pesa itakuwa ishapotea. Kwa nini kwa upande wa pesa ungojei kesho, lakini kwa upande wa kusilimu ungojea Ramadhani ifike? Wewe una uhakika kesho utafika? Una uhakika Ramadhani utaipata? Ikiwa utaka kusilimu kwa sababu umeiona haki, kimbilia sahihi kusilimu. Lakini ikiwa utaka kusilimu Ramadhani kwa sababu sadaka zinakuwa nyingi, una maslahi ya hela, ngojea Ramadhani ifike ndo usilimu. Lakini ikiwa kwa haki, silimu hivi sasa, usipoteze chance. Kitu kinachotuharibia wengi ni kuwa tunajua jambo sahihi la kufanya na tuna uwezo wa kufanya, lakini tunachelewesha kufanya. Ndo maana mwisho tunakufa aliyakuwa hatujafanya. Hata wale makafiri waliokufa katika ukafiri yao, Allah asema wanuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wanadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, tunazigeuza nyoyo zao na macho yao kama vile wamekataa kusilimu kutokea mwanzo, tunawaacha katika upotevu. Ukiona kitu cha sawa cha haki kikimbilia wakati huo huo, kwa sababu chansi yako ni wakati huo, wakati huo mwingine hauna chansi tena. Wanadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, na tunaacha katika upotevu wao wanapofuka humo ndani.